Gani? Ni bajeti ya ahueni kwa Mtanzania ama ya machungu?
Bila shaka kusema ni bajeti ya ahueni ama ni machungu, ni vizuri sana tukapima vitu ambavyo tunataka kuvifikia na hasa malengo ya serikali ya awamu ya tano. Utakumbuka rais alipoingia madarakani vipaumbele vikubwa sana katika uchumi vilikuwa ni vitatu. Cha kwanza ni kuhakikisha kwamba anarudisha nidhamu katika matumizi ya fedha ya umma, la pili kuziba mianya ya upoteaji wa kodi, na la tatu kubana matumizi ya serikali. Na katika hili ni kuweza kufikia ile dira yetu ya 2025 kwa nchi ya kipato cha kati, na wakati huo tukiweza kutekeleza vizuri mpango wetu wa miaka mitano 2016 17 na 2021. Sasa ukiangalia tulikotoka na tunakokwenda na hasa ile bajeti ya kwanza, utaona bajeti hii inapunguza makali ya kilichokuwa kimetokea katika bajeti ya kwanza katika maeneo mbalimbali. Japo inayo maswali yake ambayo tunaweza kuendelea kujadili, lakini ukilinganisha na bajeti iliyopita, hii ni bajeti ambayo kwa kweli sehemu moja inapoza yale machungu ambayo yalikuwa yamejitokeza, na tutajadili katika maeneo yapi hasa ambayo bajeti hii inafanya hivyo.
Na hapo ndipo ambapo nataka tuanzie. Maeneo gani ambayo unafikiri ukiyatazama yamegusa hilo unalosema inapooza yale machungu?
Kwa hali ya kawaida bajeti inavyosomwa, waziri anapotaka kuleta bajeti mpya katika nchi yoyote anaangalia trend ya uchumi wa dunia, anakuja kwenye eneo na anakuja pale kwenye nchi yake. Kwa hiyo anataka kukidhi kiu ya uchumi wakati huo. Sasa angalia katika baadhi ya maeneo. Moja, kulikuwa na malalamiko makubwa sana ya ongezeko la kodi ambazo zilikuwa sio nzuri sana na watu wakilalamika, wafanya biashara, watu wa kawaida. Sasa utaona katika maeneo muhimu kodi hizi zimepunguzwa. Na tuanzie kwa mfano kwenye kilimo, ambapo utaona kwa mfano kwenye mafuta ambayo yanazalishwa kwetu ya kula ambayo ni alizeti, VAT imeondolewa. Na kwa kweli hili, kwa nini tunasema sehemu hiyo ni muhimu? Kwa sababu ukijaribu kuangalia nchi yetu katika urai wa kibiashara ile BOP kati ya mauzo na mauzo tunayotoa nje na tunayoingiza ndani, ni kwamba mafuta ni ya pili, mafuta ya kula ni ya pili baada ya mafuta ya kutumia ya petrol, na wakati mwingine kwa tatu baada ya ngano. Lakini kwa utaona ni sehemu kubwa sana ya pesa zetu za ndani zinazochukuliwa kwenda kununua mafuta ya kula. Kama unapunguza kodi katika mafuta ya alizeti hasa ambayo yanazalishwa kwetu, maana yake unajaribu kwenda kwenye njia ile ambayo inapunguza mtikisiko wa thamani yenu ya shilingi, kwa sababu utakuwa na uwezo mkubwa sasa wa kuzalisha na kupunguza uwezo wa kuwa mnaingiza mafuta yale ndani. Lakini utaona kwenye punguzo la pembejeo katika maeneo ya mifugo kwa mfano, ambako limekuwa ni watu wakilalamika katika maeneo mengi, na kweli sio tu kulalamika, lakini kwa inaonyesha uhalisia wake. Ukienda katika sehemu ya uzalishaji wenyewe, kwa sababu waziri alisema kwamba moja ya malengo ya bajeti hii ni kuhakikisha kwamba sekta ambayo sio rasmi inarasimishwa kwa kiwango kikubwa. Watu wengi wanajaribu kuingizwa katika mfumo wa kibiashara. Kwa nini hili ni muhimu, Elisha? Ukiangalia takwimu zetu zinaonyesha, kwa mfano Equality for Growth, kwa tafiti zao zinaonyesha kwamba ni asilimia 93 ya Watanzania ambao wako katika sekta rasmi. Kwa hiyo watu asilimia 7 ambao hawako katika sekta rasmi, watu asilimia 7 ndio katika sekta rasmi. Kwa kama watu asilimia 93 hawako katika sekta rasmi, maana wanaoendesha uchumi ule ambao unakuwa accounted for kwenye pesa za serikali ni asilimia tu 7. Kwa hiyo asilimia 93 kama unajaribu kuingiza katika utaratibu rasmi, basi unajaribu kurudisha uchumi wako katika mistari ambayo kwa kweli inajaribu kuleta ile kitu cha kwanza ambacho tukisema nidhamu hasa ya nidhamu ya uchumi wenu, kwa mfano katika maeneo ya kodi. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo pia utaona kwamba limefanyiwa kazi vizuri na linaweza likawa na matokeo bora. Na tusahau katika hili, ukijaribu kuangalia biashara za chini, biashara ndogo ndogo kabisa na biashara za kati katika nchi yetu, kwa takwimu za serikali, Wizara ya Viwanda zinaonyesha kwamba takriban biashara milioni 3.1 zinamilikiwa na watu milioni 2.7. Kati ya hao asilimia 57 ya hao ni watu ambao kwa kweli wako vijijini, ni asilimia 50 ni wanawake, ambao kwa kweli katika maeneo mengi hawapati huduma nzuri za kibiashara. Ukienda katika miji ni asilimia 62 ya watu hawa ambao wafanya biashara ndogo ndogo wako nje kabisa ya mfumo rasmi kwa mashine, watu wengi sana, na wengi wao ni vijana.
Idadi kubwa.
Ukiangalia takwimu zetu za watu utaona kwamba sehemu kubwa ya watafutaji au wafanyaji kazi ni wale vijana ndio wanagusa sana sehemu la ajira. Sasa kama unataka kujibu maswali makuu ya uchumi mpana kama ile tunasema kwanza kustabilize uchumi kwa maana ya kutawala au kuhakikisha kwamba kuna ufanisi katika upande wa mfumuko wa bei, ajira, masuala ya kodi na masuala ya urai wa kibiashara, basi utaona sehemu moja inaweza ikawa wakati huo bajeti haionyeshi Njia kubwa sana za kutoa ajira katika mfumo wa umma, lakini unajaribu kuonesha upande mwingine kwamba ile sekta ambayo ni ajira binafsi ambazo kwa kweli dunia yote tunabadilika zinapaswa kuwa zinapatikana. Kwa katika maeneo haya unajaribu, lakini jambo habari nzuri ni kwamba utajaribu kuangalia kwenye watu ambao wamekuwa wakisemekana wako marginalized katika nchi yetu. Umeondoa ushuru kwenye vifaa vinavyoagizwa nje kwa ajili ya watu wale wenye ulemavu. Hawa ni watu ambao kwa kweli ni wengi sana katika taifa letu, na kumekuwepo na hisia kwamba watu hawa wanakuwa marginalized, na hili ni hatua nzuri. Katika hili Elisha, katika pointi hii tunaweza kumalizia na jambo muhimu sana ambalo zaidi ni la kitaaluma. Mwezi Machi mwaka huu waziri gavana wa Benki Kuu Profesa Benno Ndulu alitangaza kushusha viwango vya amana za serikali kutoka asilimia 16 mpaka asilimia 12 kwa benki kwenda Benki Kuu, na hii ilikuwa ni kwa sababu kubwa mbili.
Profesa Ndulu.
Moja ni kuhakikisha kwamba zile dhamana za serikali zinaweza kuwa na gharama nafuu kidogo katika mzunguko wa uchumi, lakini la pili ni kuhakikisha kwamba kunaongezeka mzunguko, ujazi wa pesa katika mzunguko, jambo ambalo likipigiwa kelele sana. Lakini kubwa ni kwamba mabenki haya ya biashara yaweze kuongeza hiki kitu tunachosema ukwasi wao, utajiri wao, waweze kukopesha kirahisi mabenki. Kwa hiyo hatua zilizochukuliwa za kibajeti, na watu wengi tulikuwa tunasubiri kuona hili kwamba hatua zilizokuwa zimechukuliwa tayari na BOT, je, zitajibiwa kwenye hatua zenyewe za msingi za matumizi na mapato kutoka hazina. Sasa katika sehemu hii utaona kwamba budget inajaribu kumatch na hicho ambacho kilikuwa kimetokea, na kulikuwa na wasiwasi mkubwa sana kwa kufuatilia, wanasema tunasubiri kuona kwa sababu kwa hatua hizi ni je, jambo hili litafanyika.
Kwa hiyo ule mnyororo umeonekana.
Kuna kuunganisha. Sasa kuunganisha huku kutategemea pia mambo mengine, ni kwa kiwango gani serikali ita stimulate shughuli zake, utumiaji wa pesa zake katika shughuli mbalimbali. So tuangalia miradi inayoendelea kama itawekea mazingira ya kuhuishwa moja kwa moja, na huu ndio upande wa pili ambao tunapaswa wakati tunafurahia mazuri yako kwenye budget, tunapaswa kutujihoji mambo haya, ni kwa kiwango gani miradi hii mikubwa itaenda kuunganishwa moja kwa moja na kilimo. Usisahau waziri asubuhi jana alizungumza kwamba ukuaji wa kilimo umeshuka, umekuwa asilimia 2.1, na ukijaribu kuangalia bajeti hii inaonyesha kwamba tuendelea kukopa pesa nyingi. Kama unakopa pesa ambazo kwa kweli haziendi moja kwa moja katika maeneo ambayo yanasaidia sana kama kilimo, na hili limedhibitika. Ukiangalia pesa yetu ya mikopo ambayo tunaingiza ndani ni asilimia 4 tu inakwenda kwenye sekta ya kilimo, asilimia 2 tu inakwenda kwenye sekta ya viwanda. Kwa hapa napo tunasubiri, inawezekana kwa hatua hizi za awali ambazo tunapaswa kuwa tunapongeza, nafikiri sehemu ya pili itakuwa ni kujaribu kuunganisha na jambo hilo ili kuona sekta hii inakwenda mbele. Na kumalizia katika kodi, utaona kodi za katika maeneo mengi watu walikuwa wanasema kodi katika vyakula, vinywaji hivi hasa vinavyozalishwa ndani, na kweli imekuwa jambo zuri kwa sababu na uhusiano mkubwa sana na kwa mfano vitu awali na muhimu sana kama sukari, utaona zimepunguzwa, lakini upande wa pili zimepelekwa kwenye mafuta. Sasa hapa nafikiri ndipo ambako tunasubiri ile mix ya sera na serikali kuhakikisha kwamba uongezekaji huu wa petroli, diesel na mafuta ambayo watu wanatumia kila siku, hakuna mtu atakayemuondoa. Na kweli hata kama umempunguzia yani mafuta yakiongezeka, hata kama mtu hana gari hana nini, moja kwa moja athari yake Elisha inapatikana. Ni kwa jinsi gani hili litaweza kupunguza au kukidhi ile kiu ya kupunguza kodi kwenye vinywaji na kwenye vyakula, ambalo ni jambo jema kwa kweli. Tunapaswa kukubaliana kama jambo jema, kwa sababu ukiangalia katika mfumuko wa bei hata kama asilimia 6, asilimia 11 ni kwenye chakula.
Kayoza, tutalijadili hili kwa kina, hasa hili la kwamba inaonekana kuna baadhi ya kodi zimetolewa huku hata kwenye road license imefutwa kule, lakini imeletwa kwenye mafuta.
Ndio. Kwenye mafuta ndio
Inatafsirika kwamba hili limepungua ama kwa kupitia kwenye mafuta bado lipo na pengine litakuwa limeongezeka.
tutalijadili.
Tutajadili kwa kina. Grace, karibu katika michezo, na pengine baada ya muda kama utakuwa na swali kwa Kayoza, yupo hapa kwa ajili ya Tanzania.
Asante Elisha. Na jana pia kulikuwa kuna mjadala kidogo mahala fulani kwamba kuondoa kodi huku na kupeleka huku, lakini tukajaribu kupiga hesabu zetu, wengine hatukuwa wazuri sana kwenye hesabu na hatujawahi kuwa wazuri. Kwa hiyo tutapata maelezo kutoka kwa wataalamu kwa kina zaidi, je, imepanda, imepungua ama namna gani? Lakini bila shaka tunaamini kwamba serikali ina nia njema, sidhani kama inakusudia kupandisha hizo huduma kwa wananchi.